E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa ambayo tumeweza kuipokea ya huyu Brown. Mara ya kwanza ameweza kukuletea picha za huyu Brown akiwa hospitalini, lakini sasa hivi hapa kuna hizi video za huyu Brown akiwa hospitalini amelazwa, na tunafahamu kisa cha kulazwa ni ugomvi ambao ulitokea kati ya huyu Brown pamoja na Lukamba. Unaona bwana, Brown pamoja na Lukamba, ambapo Lukamba akamgonga na gari yake Brown na akapelekea mpaka Brown sasa hivi yuko hospitalini, na ndo hivyo japo anasema hajaumia sana, lakini Lukamba akamgonga kisa mapenzi, wanamgombania mwanamke ambaye ni unstoppable pendeza. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba huyu ndo yule bwana wa Wolper wa kipindi kile. Huyu akaja akasema kwamba ndiye yeye. Huyu akaja akasema kwamba yeye. Huyu akaja akasema kumbe ndo huyu alienda kumlala rafiki yangu akamuibia na hela. Asante Lukawize. Huyu akaja akasema seriously? Huyu akaja akasema nimecheka eti rafiki naye alikuwa na kiranga, mwanaume gani sasa huyo? Yakaja akasema sasa kwa nini anaendelea kumpenda na hiyo kwamba sasa kwa nini anaendelea kumpenda na hiyo simu napewa Brown kwenda na maana gani huyo? Yakaja akasema huyo demu mwenyewe jamani, wanayemgombania hata dada yangu wa kazi anamzidi uzuri. Lo, anasema kwamba na hapo anakuwa kavaa mawigi na makeup juu, lakini yuko vile akivua inakuwaje? Naona bwana huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema acha ujinga, dada wa kazi unamchukuliaje kwani? Yakaja akasema ubaya wake upo wapi kwani? Kwa sababu kwamba tuwekee demu wako hapa kwa uhakika zaidi please. Huyu akaja akasema pia kwamba hamjui hata utamu gani jamani, kwamba hamjui ana utamu gani jamani, sio sura wala shepu, ana vitu special. Yakaja akasema ana hela alafu anahudumia ndo maana. Kwa sababu kwamba sasa nikuwekee demu wangu kwani ni mwanaume? Huyu akaja akasema, anasema kwamba nikuwekee demu wangu kwani mimi ni mwanaume? Okay. Yakaja akasema mjinga ni wewe unayekurupuka na kuandika bila kuelewa. Sijachukulia dada wa kazi vibaya, ila dada wa kazi sababu hana heka heka za kuweka mawigi na kufanya ma makeup, lakini anamzidi uzuri huyo unstoppable pendeza. Yakaja akasema pia kwamba Lukamba ni mshamba sana, alafu kama ana mambo fulani hivi ya kike wangempeleka hata jela miezi 6 hivi ili akanyoke kidogo huko. Yakaja akasema hivi unakuwaje star alafu unatembea na uchafu uchafu aisee. Sasa demu gani huyo ambaye wanamgombania? Demu mbovu kweli kweli. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba hela kaka, vijanaume vya siku hizi vinataka kuitonga. Anasema kwamba havitaki kujishughulisha kabisa, kisa kachora tatuu na kuvaa raba na mitepesho. Anasema kwamba mbona watagongwa sana hawa magari. Yakaja akasema kuweni makini sana na ujana, Yesu anawapenda sana. Yakaja akasema sio Yesu, Mungu anatupenda kozi Mungu ndo anatupa kila kitu. Yakaja akasema Yesu anatupenda, elewa hivyo, kama unapinga hujaitwa hapa. Do. Yakaja akasema kwamba anasema wanaume kugombania mwanamke ni upumbavu wa mwisho. Anasema kwamba there are another of good girl out there. Anasema kwamba ready to be wife. Yakaja akasema kwamba yakaja sijui hicho Kiingereza amekipatia sijui hamna sijui. Kwa sababu kwamba huyu mzima bwana angevalishwa nguo za kijani ndo tungeshtuka. Anasema kwamba kifafa tu kilimpiga. Si unajua tena kifafa na mwanga wa taa ni tofauti kabisa. Akaja akasema kwamba sitaki kucheka jamani, kwa sababu kwamba ni kweli jana nilikuwa naye hospitali, madamu yanamvuja, pole sana kijana T. Yakaja akasema pia kwamba hivi mtu unawezaje kuwa na mwili kama gazeti? Yakaja akasema do, huyu Lukamba jamani huyu. Yakaja akasema kwamba kwanza napenda huyu akaja akasema mgonjwa anamba kichwani. Anasema kwamba anasemaje huyu? Huko hospitalini apate hizi ni shampoo.
pamoja na ketoconazole, sijui ndo inatamkwa hivyo, mimi sio daktari jamani. Mwingine pia akaja akasema huyu dada bado kwamba bado followers milioni 1 hajapata tu. Huyu akaja akasema kwamba anaboa yule dem kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mitatu kama Zuzu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu demu nasikia ako na doo kweli kweli, ndio maana anagombaniwa. Huyu akaja akasema Lukawize kachanganyikiwa video yake kuvuja kwa Mange Kimambi. So mkalieni mbali, anaweza akaua mtu muda wowote saa yoyote. Akaja akasema kwamba mitatu kila kona ujana bwana. Akaja akasema kwamba mwanume anayejielewa hawezi kupigania mwanamke. Akaja akasema kwamba we acha kulelewa, kwamba waache kulelewa watakuja kuuliwa siku moja. Akaja akasema pia kwamba simama hapo hapo. Akaja akasema pia kwamba imekuchukua muda gani kujua hii emoji ni ya Chidi Benz. Ameshakomaa kweli huyo. Akaja akasema kazi ya kudeti na mademu wa shamba. Akaja akasema pia kwamba eti hapo ndio anashtuka vijana bwana. Akaja akasema pia kwamba ni body gaining tena, wauzaji wa virutubishi. Okay. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba haijalishi kuumizwa kiasi gani na una umri gani, ila kila mtu ana mtu wake sahihi katika maisha yake. Ni swala la muda tu kutana na mpenzi wako bora wa dhati asokuwa na majonzi wala karao. Okay, ni matangazo haya. Akaja akasema pia kwamba wazee wa kulelewa, hiyo ndo hasara yake. Akaja akasema kwamba mambo ni moto kweli kweli, mimi nahisi ni maigizo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.